Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama vile nilivyokujuza leo tulitembelewa na Honorable Emmanuel LAFANTAISIE, na kama vile tulivyokujuza leo alitembelea kwenye kanisa la Methodiste. Na mbele ya yote, kwanza ningependa kumuuliza mkuu, kwa sababu siku za mingi tunakuona ukitembelea kwenye kanisa la Katolika na tunajua kama ndilo dini lako, na tulipenda kujua kisa nini ambacho kimekuleta kimekufanya leo kutembelea kwenye kanisa la Methodiste.
Ndiyo bwana mtangazaji, kama mnavyojua mimi niko mwanasiasa. Andeura kwa mwanasiasa niko Mkristo. Nampenda Mungu nami namuogopa nami namheshimu sana. Mimi mara kwa mara kwa kweli natembelea kanisa la Kikatoliki, lakini haikatazi nitembelee pia kanisa zingine. Natembelea kanisa za Reveil, ba Pentecôtiste na kadhalika. Sasa ya au moins 3 semaines nilikuwa hapa ku kanisa ya Methodiste, nikasikia shida yao ya kwamba wako nahitaji manjanja. Alors nikajikaza nikawaprometi 150 tol. Leo ilikuwa siku mzuri ya kumaterialiser les promesses, na voilà leo tuliremettre les 150 tol devant ba chrétien bote et devant les pasteurs wa église ya Methodiste hapa Kiliba Ondes.
Na tulisikia eti ya kwamba ulitoa msaada ya gari ya kusafirisha wakaaji wa Kiliba kuwapeleka kwenye soko ya Runingu, lakini kwa sasa tunasikia kama eti wakaaji wanalipa mbele ya kwenda Runingu, na japokuwa ulitoa hiyo gari kwa sababu ya msaada ya kusafirisha watu, lakini inatokea wanaanza kulomba makuta.
Ndio bwana mtangazaji, kama mnavyojua hiyo gari kwa kweli niliahidi nitakuwa naleta hapa Kiliba Ondes, itachukua wandugu wa commerçant kwenda kufanya biashara yao kusoko ya Runingu. Kama mnavyojua, mara kwa mara walikuwa nasema wanapakia magari hapa ama mamoto mpaka Kiliba ya juu, wanaenda wanachukua gari ingine pale mpaka Runingu, halafu wakirudi na mizigo yao wanawadepose pale Kiliba ya juu, halafu wanahangaika tena kupata usafiri wa kuwaleta hapa. Nikawaambia acha niwasaidie. Kuwasaidia ni kuwapatia gari ambayo itawatosha hapa moja kwa moja na mizigo yenu, kuwapeleka Runingu, mnafanya biashara yenu, alafu mnapakia tena mizigo kwenye hiyo gari inawaleta tena hapa bila usumbufu.
Sasa tuli
Nilipouliza kama wao wanalipa pesa ngapi, wakasema wanalipaka 1500 aller na 1500 retour, na mzigo wanakaa wanawalipisha kufuatana na dimension na uzito wa mzigo. Alors tukaongea na kamati ya gestion ya ile motokari, wakasema kwa kuwa gari inapata toka Uvira inakuja Kiliba Ondes, inaenda Runingu, alafu inarudia tena Kiliba Ondes, inatoka Kiliba Ondes inarudia Uvira. Tukaona katika gestion ya magari, Chef Sharo akasema gharama itakuwa kubwa sana, ndio akasema mchango participation locale ikuwe, sio kulipa, lakini participation locale angalau kama wataweza wakachangia kwa carburant, sio kulipisha, lakini iko participation locale, mchango kidogo, ili tuangalie gisi ya kuendelea kuwasaidia siku za mingi.
Asante sana ndugu honorable, na tunasikia kwamba kule Uvira ulipana pia msaada ya magari kwa ajili ya kuleta wakaaji wa Uvira kwenda kwa mashamba za hapo Kawizi. Sasa tumesikia eti ya kwamba hao wanapanda mule mugari bila malipo yote na wanarudia bila malipo yote. Sasa kwa nini sisi watu wa pasi tunalipa kwa hizo gari kutupeleka kusoko?
Wale wa mama na wa baba ambao wanaenda kulima Kawizi tunawapatia gari sasa karibuni mwaka moja na nusu, ile gari inaenda kufanya hiyo kazi sauf le dimanche, na Mungu anasaidia, ilikuwa gari ilikuwa kwenye hali nzuri, inaendelea kufanya kazi vizuri na haijawahi kufa. Halafu kama tulifanya hivyo ni kufatana na gisi unayo wale walimaji, walimaji ni wa vulnerable. Nikasema acha ni prendre en charge Fondation LAFANTAISIE i prendre en charge ile ma dépenses yote notamment carburant, chauffeur, convoyeur, entretien na kadhalika. Lakini hapa ni kupeleka ba commerçant, iko approche mbili yenye tofauti. Ni kupeleka wa commerçant wanaenda kusoko kuuzisha marchandise na kununua ingine marchandise na kuleta hapa, na trajet pia iko tofauti. Hapa kusema ile mizunguko yote iko à peu près 60 km kutoka Kiliba kukuya hapa kwenda kurudia kwenda kurudia. Alors tukasema tu bafanye participation locale ili hiyo kazi itendeke siku za mingi. Juu tukisema tuanze kuwapeleka bure, tutakuja leo dimanche, dimanche nyingine tutakuja kwa kukosa carburant.
Na nilitaka kujua hizo gari zitaanza kutumika kama ni hizi siku mpaka mwezi wa ngapi?
Gari gani, mtangazaji?
Hizo gari ambazo zinapeleka watu kwa soko ya Runingu.
Hiyo gari nimeipana hivyo, itatumika nikwambie mpaka siku ngapi? Miaka 10, miaka 20, miaka 50?
Tulikuwa napenda tu.
Hapana, mimi nimeleta hiyo gari juu ya kusaidia wandugu kila dimanche. Wakiendelea kuparticiper, nitaendelea kuwasaidia kila dimanche, na gari ikichoka tutanunua ingine, kwa kuwa tuna uwezo wa kufanya hiyo ajili ya kusatisfaire social ya wakaaji wetu wa population ambao ni waélecteurs wetu.
Ndio maana mimi nipenda kuuliza hilo swali kwa sababu nyinyi watu mnakuja eti mnaleta misaada, lakini ikifika wa kampanya ikiisha, uko nakuta bamoya ile ma activités zote banakatia pale. Na lingine mkubwa, nilikuwa napenda kujua malengo ya hii ma activités zote zenye uko nafanya, una malengo gani?
Mimi sifanya juu ya campagne, ningefanya juu ya campagne ningekuya ku veille ya campagne, wala campagne haijaisha, haijafika. Nafikiri maélections itakuwa Décembre 2023. Mimi nilianza hii activité depuis 2019. Tulipochaguliwa tu nikaanza kuingia msocial ya watu, c'est-à-dire nilianza kwanza en guise ya remerciement watu kwa kuwa wamenichagua. Sijui kama unajua kama mimi ndio maillot jaune wa Uvira, nilikuwa wa kwanza kuma sauti alikuwa kuambia watu aksanti kwa kuwa wamenipatia sauti nyingi ambazo zimenipermettre kukua gisi niko leo. Ilibidi nianze kuwasaidia msocial na kusema kama tunaifanya juu ya campagne, hapana, campagne haijaanza. Wale ambao watafanya juu ya campagne mtaona watakuja. Kusema kama naifanya juu ya campagne, hapana, naifanya juu ya kupenda. Unapojua mtangazaji, mimi nilianza kusaidia watu bado ningali kijana, wala sijajua hata kama nitakuwa député ama candidat député. Mko wa shahidi hapa Kiliba, nilikuwa président wa Kitona, nilifanya kazi nyingi sana hapa za social na bado ningali jeune à l'âge de 14 à 20 ans. Afu hivi nishakuwa mkubwa sasa, maaction zinapasha kuwa mena palpable, à impact visible, kwa kuwa ni karama ambao labda Mungu amenipatia ya kuchangia na watu wengine, ile kidogo niko nao tunachangia na watu. Unajua mtangazaji, watu wengi wana pesa kunizidi, akiwa wanashindwa kuchangia na watu, na kuna wengine ni wa maskini, lakini wanapenda kuchangia ile kidogo, wanachangia na watu. Kusaidia watu haina hata rapport na campagne. Kusaidia watu ni roho mzuri tu ya kutafuta kuchangia na watu na kushukuru watu kwa kuwa wamenichagua mu 2018 kwa mbunge.
Asante. Na neno gani la mwisho ambao unaambia wakaji wa Kiliba na wenzetu ambao wanatufuata kwenye channel yetu ya Isopo TV?
Ndio nilipenda nijue, niambie wandugu wetu hapa Kiliba kama niko mtoto wao na nimebarikiwa kupata ile kidogo ambayo niko nayo, na hiyo ndio inanipermettre kuingia msocial sana na kuchangia na wandugu zetu, plus particulièrement kuchangia na baélecteurs. Tunawaomba soutien, hatuombe kitu kingine, soutien, waache kukubali ama kupatia brèche wale wadui wa maendeleo ambao wanakuja kudécourager ma action mzuri za kuendelesha ou bien za kusaidia kidogo social wa raia, wabare njia kwa wale watu na waendelee kutusapoti mimi na Honorable Furahisha, kwa kuwa tuko hapa tulijisacrifier, tulijipriver vya mingi juu ya kuangalia gisi ya kusaidia social ya raia wetu.
Asante sana mkubwa, nashukuru kwa majano na wewe.
Na mimi nakushukuru.